Wanataka uchunguzi ufanyike katika kampuni ya Dnata pale uwanja wa ndege. Wanataka kujua 25% ya fedha zinazopatikana pale zinakwenda kwa kiongozi gani au kwa nani. Wanaamini kwamba uendeshaji wa pale wa kuacha kampuni moja pekee na kuziacha kampuni nyingine za ndani kuna changamoto na inapelekea hata kampuni za ndani kukosa nafasi na Dnata peke yake ndo wanaonekana kushika kasi. Kwa hiyo wakashauri ZAECA wafanye uchunguzi, na nimeona nikufikishie wewe kwa sababu ndio kiongozi wa nchi.
Nataka niwajibu ifuatavyo. Kampuni zilizokuwepo pale zimekaa zaidi ya miaka 25. Nakumbuka mimi toka uongozi wa Mzee Salmin, ukaingia uongozi wa Mzee Karume, ukaingia uongozi wa Mzee Shein, kampuni iko pale. Swali, serikali ilikuwa inapata nini? Nilikwambieni katika kipindi moja katika vikao vyetu, wakati sisi awamu ya 8 tunaingia, airport ilikuwa inapata hasara. Serikali ilikuwa inatoa fedha kutoka hazina kupeleka airport kulipa mishahara. Hizo kampuni wanazozitaka wao. Tulikuwa sie tunatoa pesa kulipa mishahara ya airport. Mwezi uliopita Disemba, kota ya mwisho ile ya mpaka Disemba, airport yetu hii imeingiza bilioni 8.1 kwa kota hii. Average ukipiga ya bilioni 8 kwa kota 4, tunazungumzia bilioni 32. Bilioni 32 kutoka kwenye watu tuliokuwa tunawapa mishahara wajilipe. Alafu anasema zile zilikuwa bora kwa sababu za wazawa. Na changamoto za bandari ya Malindi zinasababishwa na jambo moja kuu, yako na mengine, lakini jambo moja kuu nalo ni kuwa na gati moja. Ukiwa na gati moja wakati meli ziko 10, lazima nyingine zitasubiri. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Meli inapaki pale kushushwa na kupakiwa, inachukua siku 5 mpaka siku 7 meli moja. Ina maana kama ziko 10, ile ya mwisho itaondoka pale baada ya siku 50 mpaka siku 70. Tatizo kuu namba moja la bandari ya Malindi ni hiyo. Sasa hivi tunahitaji bandari kubwa zaidi. Tunahitaji bandari yenye gati nyingi zaidi. Ndio maana yake. Na ndio mipango ya serikali. Wote wanaojua waliozungumza siku ile, lakini hawakutaka kusema kwamba mpango wa serikali wa kuondoa sasa kujenga Mangapwani ni kwa lengo hilo. Ile gati kule Mangapwani tuna makusudio ya kuwa kilomita 1 ya gati, kilomita nzima, ili meli 3 4 zifunge kwa wakati mmoja. Au hata meli inayokuja katika meli za siku hizi zile mpya wanaziita new generation, ambazo Afrika hapa hazifungi, tunataka ije ifunge Mangapwani. Kwa hivyo kuendelea kulaumu kwa kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka yote, mimi sioni kama ni sahihi. Lakini tumechukua hatua hapo hapo Malindi. Moja, tumeagiza zana mpya. Ukienda leo pale utakuta kuna zana mpya, kuna kreni mpya, ndio kwanza imefungwa. Lengo ni kuongeza spidi ya ushushaji. Ukienda leo pale utakuta kuna zile mashine zinaitwa reach stackers mpya ziko pale. Lakini wakati huo huo tumeendeleza lile eneo nje pale la Bwawani kwa muda ili makontena yasikae ndani. Sasa hivi tunaendeleza pale Mpigaduri ili makontena yaende Mpigaduri. Lengo na madhumuni ni kuongeza spidi ya ushushaji na upakiaji ili hayo matatizo yaondoke. Sasa matatizo hayo hayawezi kuondoka kwa siku moja, lakini jitihada zipo na zinachukuliwa. Na tutajenga bandari kubwa zaidi ya Mangapwani, ndio itakuwa ufumbuzi wa kudumu. Haya tunayoyafanya Malindi ni ufumbuzi wa muda. Kwa hivyo jitihada zinachukuliwa za kila aina kuhakikisha kwamba na sisi kama serikali tunatambua kwamba Malindi ni tatizo kubwa la kiuchumi katika nchi yetu. Kwanza niseme kwamba ninashukuru mikutano ya hadhara imeanza katika nchi yetu ambayo ndio jambo la kidemokrasia. Na nashukuru vile vile Kwamba imefanyika au inaendelea kufanyika katika hali ya amani na utulivu, na kwa kweli tunawapongeza wananchi wote kwa kushiriki katika mikutano hii bila kuvunja amani tuliyokuwa nayo. Ni bahati mbaya tu kwamba wazungumzaji sijawasikia wakihimiza amani na utulivu na mshikamano na maridhiano. Sisi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwa hiyo ndio ajenda yetu namba moja. Lakini katika yanayozungumzwa ningependa sana ndio demokrasi. Demokrasi inataka kushauriana, wazungu wanaita constructive criticism, kueleza mambo ya kujenga, si kueleza mambo ya kuzusha au kueleza mambo yasiyokuwa na uhalisia ili kuwafanya wananchi waelewe jambo ambalo halina ukweli au kupotosha watu. Hii kidogo inasikitisha. Nimeuliza pale kwenye parking pale airport. Leo ukienda pale airport wanakusanya parking. Mwezi uliopita makusanyo ya parking kwa mwezi ule mmoja ilikuwa milioni 139, milioni 139. Wakati hizo kampuni zinaendesha parking, serikali ilikuwa inapewa milioni 2. Haya mbona hawayasemi? Lakini isitoshe, uungwana unataka udeclare interest. Kama una interest uiseme. Hao wanaowataka wao wana interest gani? Upo uhusiano kati ya hizo kampuni na viongozi, mbona hawasemi? Kwa hivyo hapa hawaitetei serikali na nchi, wanatetea interest binafsi, kwa sababu watu ambao hawaingizi chochote, hizo kampuni wanazozisema zinalipa ile ground handling, wanalipa 5%. Dnata sasa hivi analipa 12%. Nani anayetetea maslahi ya umma?